Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nina kila sababu ninakushukuru, namshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kuweza kusimama tena siku ya leo. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Gidion anayehudumu katika Mlima Moria. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ninamshukuru Mungu kwa neema ya ajabu aliyoachilia tena kwa kunipa kusimama tena mahali hapa. Na kwa majina yangu naitwa Paulo Steven, ni mtumishi wa madhabahu ya Mlima Moria Minutes, na niko chini ya mtumishi wa Mungu Gidion. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ninawakaribisha tena kwenye channel yetu ya Gidion Online TV. Msiache kuyatazama, kuna vitu vizuri, kuna mafundisho, kuna mambo ambayo unaweza kuyatazama kule yakakuletea matunda mazuri katika maisha yako. Na pia pale mahali umekata tamaa na maneno ya Bwana, neno la Mungu linakutia moyo na kukupa tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi somo letu nawakaribisha wote wala mnaonitazama mlioko nchi ya nchi na pia mko nje ya mkoa wa Kilimanjaro, na huduma yetu inapatikana kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro, iko mkoa wa Kilimanjaro maili 6. Wewe unayetokea katika mikoa mbalimbali, unayetokea Marangu, Rombo, wapi, ukifika katika stendi kuu ya Moshi mjini mkoa wa Kilimanjaro, utachukua daladala na itakushusha kituo kinaitwa Mashineni. Mkono wako wa upande wa chini utaona kibao kimeandikwa huduma yetu ya Mlima Moria Minutes. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninawakaribisha neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe anazungumza na sisi asubuhi ya mchana huu wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuombe kwa ajili ya neno. Wewe ni Mungu ulio hai, hakuna mwingine zaidi yako. Sante kwa ajili ya neema yako uliyoachilia tena mimi kuwepo mahali hapa, e Bwana. Sante kwa ajili ya fadhili zako, maana wewe ndio Mungu unayestahili kuabudiwa na kupewa sifa na heshima na adhama ni za kwako, e Bwana. Sifa na utukufu na heshima ni za kwako, e Bwana. Tunakuomba e Bwana, umetupa neema ya kwenda kulisikia tena neno lako. Tunaomba e Bwana useme nasi kama jinsi ulivyokusudia kusema nasi tena majira haya, e Bwana. Tunakualika Roho wako Mtakatifu ukayafungue masikio yetu ya ndani, macho yetu na mioyo yetu, tukapata kukisoma kile ambacho ulichokiandika wewe Bwana, tukapata kukielewa. Sema na watoto wako Bwana, ukawafunulie, wape neema ya kulisikia neno lako, wape neema ya kuliishi neno lako, na maana neno lako e Bwana ndiyo taa yetu, ndio maisha yetu, ndio ya kesho yetu ambayo inaweza kutusaidia e Bwana, maana pasipo neno lako hatuwezi chochote. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru kusema amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi somo letu, kichwa cha habari cha somo letu kinasema mheshimu Mungu naye atakuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu latoka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 13 mstari wa 13 hadi kwa wa 14. 13, 13 mstari wa 14 hadi 14. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyekuamuru. Kwa maana Bwana angelifanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu, Bwana atajitafutia mtu ampendezaye moyo wake, naye Bwana atamwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake. Na kwa sababu wewe hukulishika neno la Bwana, Bwana aliyekuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia watu wa Mungu, neno la Bwana linatuambia, latufundisha kwamba kuyashika maagizo ya Bwana au kuitii sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo tunashindwa kuelewa au tunakosa au tunakufa kiroho. Kwa sababu nini? Tumekuwa na roho ya kiburi. Tunapewa maelekezo au tunapopewa Maelekezo na watumishi wa Mungu, tumekuwa tunapuuzia yale maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ambayo Mungu aliyokupa, aliyoweka ndani yako, aliyowekeza ndani yako, amekutuma leo, nenda kahubiri sehemu fulani. Lakini leo hii watu wa Mungu tumeacha, tukaenda katika njia zetu, tukaacha kusudi la Bwana, tukaacha mpango wa Bwana, tukaenda kufanya mapenzi yetu sisi kama sisi kwa akili zetu, tukayasahau yale mambo ambayo Mungu aliyotuamuru tuyatende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu mfalme ambaye Sauli, ambaye nabii Samueli alimpaka mafuta ili awe mfalme wa nchi, ambao kitu gani Mungu aliwekeza ndani yake ili kwenda kuwahubiri watu wengine, ambao watu wenye matatizo yao, ambao watu wenye wagonjwa, ili apate kuwaponya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaangalia kwamba alitumwa katika nchi ya Waamaleki, nenda, akapakwa mafuta, akamwambia nenda katika nchi ya Waamaleki, nenda kwenda kaangamize. Lakini hiyo Sauli akakaidi sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu latufundisha mchana huu wa leo, siku ya leo, latuambia ya kwamba nafasi ambayo Mungu uliopewa, iwe ni nafasi ya kazi, iwe ni nafasi ya uongozi umepewa, iwe ni nafasi ya uchungaji, iwe ni nafasi ya utume, iwe ni nafasi ya unabii, iwe ni nafasi ya utumishi. Hebu watu wa Mungu tufanye mapenzi ya Mungu kama jinsi Mungu alivyokuamuru kutenda sawasawa na kazi yake aliyokuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni nini? Mungu haangalii cheo chako. Mungu haangalii kwamba wewe huko juu namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaangalia alichowekeza ndani yake, ili yeye anaweza, ndiye anachokilinda. Anaangalia alichowekeza ndani yako ili kiweze kuleta matunda kwa ajili ya watu wengine, ili kiweze kuwasaidia watu wengine. Ndicho Mungu alichowekeza ndani yako. Lakini kwamba nafasi uliyopewa ni kwa ajili ya, umepewa nafasi pale kazini, usijivunie ukasema kwamba mimi ndio mwenyewe naweza katenda kazi hii. Hiyo nafasi ambayo unayofanya, Mungu anaweza kuifanya yeye peke yake pasipo wewe. Mungu haoni hasara kumuinua mtu mwingine. Ukikaidi kazi yake, Mungu anatafuta mtu mwingine ambaye anayependezwa naye na anampa nafasi ile ya kwako. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi ndio mimi tu, ukaacha kutimiza mapenzi ya Bwana, ukatazama vinono, ukatamanishwa na vitu ambavyo vya kidunia hii. Ndivyo vilivyomkuta Sauli. Ndio neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu akamwambia Sauli, akamwambia ufalme wako hutadumu kwa sababu umelikaidi neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema kwamba mstari wa 10 anasema, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana atajitafutia mtu apendezaye moyo wake, naye Bwana atamwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana aliyokuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ni nini, watu wa Mungu? Mungu ameweka nafasi ndani yako. Wewe umelikataa kulishika neno la Bwana, ukatembea kwa kiburi chako, ukatembea kwa akili zako, naye Mungu amesema kwamba ameachana na wewe, anaenda kutafuta mtu mwingine, anamuinua mtu mwingine ili kwamba kuikava ile nafasi ambayo wewe umeikataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tusonge mbele, tuangalie hatua nyingine. Samueli hiyo hiyo, Samueli wa kwanza 2:30. Kitabu cha Samueli wa pili, Samueli mlango wa pili mstari wa 30. Biblia inazungumza, inasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako. Sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana Wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia kwamba Mungu anasema kwamba na jambo hili katika nyumba yako, wewe ambao Mungu amekupa nafasi, anasema jambo hili katika nyumba yako itakuwa mbali na yeye. Na anasema wanao mheshimu, naye Mungu anasema atamheshimu. Na anasema wanaomdharau, anasema kwamba watakuwa sio kitu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunafundishwa asubuhi ya leo kumheshimu Mungu. Kumheshimu Mungu ni nini? Kumheshimu Mungu ni ile kujitolea, kujitolea kwa ajili ya kazi ya Bwana, kutimiza kwa yale mambo ambayo Mungu aliyokutuma, kutimiza kwa yale mambo ambayo Mungu aliyokutuma kwenda kutenda sawa sawa na ile kazi aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu tunaangalia kwamba wewe unaweza ukapoteza nafasi yako kwa sababu nini? Unatembea na kiburi, hatumheshimu Mungu tena. Mungu anasema kwamba ukimheshimu naye atakuheshimu. Ukimbariki Bwana naye atakubariki. Ukimtukuza Bwana naye atakutukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu tunakuambia siku ya leo Mungu anazungumza asema kwamba mheshimu Mungu naye atakuheshimisha. Mbariki Mungu hata kwa matoleo yako. Maana yake nini? Nguvu za Mungu zikipungua ndani yako, maana yake Mungu kitu gani? Mungu anaondoa kile kitu ambacho alichowekeza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kwamba Mungu amekupandisha cheo. Umepandishwa cheo pale kazini, umepandishwa cheo, ulikuwa yamkini ni daktari, ulikuwa yamkini ni mwalimu, ulikuwa ni headmaster, ulikuwa ni lecturer. Kitu gani ambacho kinachokufanya unakosa confidence ambayo ya kuweza kusimama mbele ya kuhubiri habari neno la Bwana? Kwa sababu gani? Wewe unaweza ukawa ni mfanyakazi bora, lakini nini? Kuna mambo ambayo yanaweza kukufanya kwamba ukakosa ile heshima, kuharibu heshima yako. Mambo ambayo ya wizi, mambo ya kutokutenda mema, mambo ya kutokutenda haki yanakusababisha kwamba unapoteza ile heshima yako. Kwa hiyo Mungu anatuambia kwamba hebu tuheshimu katika matoleo ya Bwana, kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, kuheshimu kile kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yako. Mungu amewekeza, amekupa nafasi, usipoteze nafasi yako kwa sababu ya mambo ya kidunia. Usipoteze nafasi yako kwa sababu ya mambo ya kutamani vitu ambavyo havimpendezi Mungu, kuyatenda yale ambayo mambo hayakumpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia kwamba ukimbariki naye atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio na anasema kwenye kitabu cha Malaki, anasema mjaribuni tuone kwamba hata wamwagia ghala na atakosa mahali pa kuziweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nini? Mungu anataka tumbariki. Mungu anataka umjaribu naye atakujaribu. Atakufungulia milango yako. Usipomheshimu Mungu naye atakuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukidharau naye Mungu anakudharau, anasema utakuwa sio kitu kwake. Na anasema hata nyumba yako, hata ukiendelea kusoma hapa chini, anasema hata nyumbani kwako hakutakuwepo mzee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu tumepewa nafasi na Mungu. Mimi na wewe watu wa Mungu tuliofika mahali hapa tumepewa nafasi. Hebu tumheshimu Mungu na atuheshimishe. Hebu tumbariki Mungu na sisi atupate kutubariki. Hebu tumwabudu Mungu na apate kutuinua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi watu wa Mungu, hilo ndio neno letu la asubuhi ya leo. Hebu watu wa Mungu tumheshimu Mungu naye apate kutuheshimisha, ili Mungu aendelee kututukuza, ili Mungu aendelee kutuinua zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kumheshimu Mungu kabisa, hebu tusimame tuombe rehema. Wewe ni Mungu uliye hai, asante e Bwana kwa ajili ya rehema zako na fadhili zako tena e Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umetupa asubuhi ya leo tena Bwana. Yamkini Bwana kuna pale mahali ambapo Bwana tumekuacha, hatukukuheshimu wewe Mungu, tunaomba toba na msamaha e Bwana. Uturehemu sawa sana fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako Bwana. Rehemu baba huyo, mrehemu mama huyo, mrehemu kijana huyo wa kike na wa kiume e Bwana. Utusamee Bwana, utupe neema ya kukupenda wewe, utupe Neema ambayo ya kukuheshimu wewe, kukufuata kwa yale ambayo Mungu umetupa kusimamia kama jinsi ulivyotupa maagizo. E Bwana, tunaomba neema yako ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu tunaomba na kushukuru kisema amen.